Na leo kama una mtu yuko karibu na wewe, familia yako, mzazi wako, ndugu yako, mtoto wako, na yuavuka mipaka ya Allah, usiwe sababu ya kumkosesha rahma ya Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuwakemea masahaba na kuwagombeza masahaba, alikuja mtu katika mji wa Madina, alikuwa na tabia mbaya ya ulevi, akinywa pombe, na hukumu ya mtu aliyeelewa ni kupigwa mboko 80. Akiwa amelewa yaletwa yachapwa, mara ya pili yaenda yaletwa yachapwa, mpaka masahaba akasema, ah, huyu naye is too much, mpaka lini? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, hivyo sivyo mnavyozungumza na watu wanaofanya madhambi. La tuinu shaitani ala akhik, usimsaidie sheitani kumpiga vita na kumshinda nguvu huyu mlevi. Fa innahu yuhibbu Allaha wa rasula, kwa hakika mimi ni shahidi, huyu mlevi na ulevi wake yuampenda Allah na yuampenda mtume wake. Hivyo sivyo mnavyodili nao. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.